Tanzania, sasa ile kitu mlikuwa mnaomba mnakipatapata. Kwanza pigeni hiyo Morocco kwanza. Mmeona venye Kongo imefanyiwa. Sasa nyinyi pigeni hiyo Morocco, tunataka tukutane na nyinyi kama nyinyi wanaume. Lakini kama Morocco itawapiga, msiwahi ongelesha Kenya tena East Africa. Hii kikombe tunataka tukishabeba, alafu tunatoka huko tukua milionea. Kitu ya kwanza mjue, Kenya sisi hatufanyangi biashara ya hasara. Mahali pesa imetajwa, lazima tupate profit. Vijana wetu waziachie hizo mamilioni mpaka final 600 million kikombe na heshima East Africa. Tanzania nyinyi.
Kenya, eh? Zambia wameshangaa kwani wanacheza na Man U ama wanacheza na Chelsea, eh? Sasa tumebakisha Tanzania. Hawa TZ tukifunga bao moja ya TZ tunaikaunti na pesa yao. Shilingi moja ya Kenya ni 20 huko. So tukipiga bao moja hiyo ni 20 huko kwao. Tukipiga mbili hiyo inakuwa 40 huko kwao. Tukiwapiga tano inakuwa 100. Na hao sisi tuna plani kupiga wa TZ 20. Huko kwao sijui itakuwa kama elfu ngapi hivi. Sijui. Alafu acha niwaambie sisi wa Kenya mwizi mtupigia kwetu. Alafu tuwanyamazie. Hiyo siku lazima kitaeleweka. Mtupigie kwetu sisi, mtupigie kwetu kwa stadium yetu sisi. Hiyo siku lazima kitaeleweka. Mshaenda michezo ya primary ama ya secondary. Hivyo ndo namaanisha. Siku ya mtoki.
Hapana Ogam. Ulisema Kanini venye alisema lazima awajenge bana. Kanini alisema lazima awajenge na mimi nataka kuona akiwajenga. Sasa hii millionaires wana chill tu, ni ku chill tu. Ni kuingia pale Karen unasema nataka hii building teke teke. Ni kuingia pale unaambia nifungie. Bana sasa millionaires mabosi wa wadaiwi. Bosi sasa anakumbushwa na mimi nataka kukumbusha mabosi hivi. Hii Kenya sasa ni mbaya tukiingia hapo quarter finals. Hapo tunaingia kuna tutabaki hapa mtaa. Na sisi ni wajanja sana. Benni McCarthy ni mjanja sana. Alisema acha Morocco kwa namba 2, ndio patane nayo Tanzania hiyo. Wale wenye wanapenda kuimba. Football. Football si kuimba. Si tukiwapata.
Morocco hata mkuwe na kiherehere, tumeshajipanga sisi kama Kenya tunaamua. Tanzania tunawakujia, tunataka mkuje hapa Kenya, mambo imeshachemuka. Sisi Kenya tunachinja kuua, hatumalizi, hatucheki, hatubahatishi. Sasa next ni Tanzania. Tanzania, wacha niongee Kiswahili ndio msikie. Nikianza kuongea Kizungu hamwezi elewa nyi wa Tanzania, lakini sisi Kenya tushajipanga, tushaua. Sisi ndio tuna lead hiyo table. Morocco, hata mfanye aje hamwezani na Kenya. Tanzania ni nyinyi next, tunawaita. Kujeni hapa Harambee Star. Tunachinja, tunamaliza.
Kenya sasa tuko juu, labda tupigwe picha. Sasa hatuwezi pigwa. Ati timu inakuja inatupiga, inatupiga aje? Labda tupigwe picha. Picha tumekubali tunaweza pigwa. Ama tupigwe na baridi. Lakini kupigwa tu ati Harambee Stars inapigwa. Bro.
Hi guys, Ariana Grande again. So today I want to congratulate Kenya. Adui alikuwa Zambia and we won. So let me sing you a song so you can feel appreciated, yeah? I was a girl in the village doing all right. Then I became a princess overnight. And I no, how do I? Wewe tuko full live recording ni swadakta. Alidhani rumba ni msakata plus nakata.
Hey, Wagwena, Wagwena. Naona ulituambia adui ni Zambia na Manchester.
Si niliwaambia adui ni Zambia na Manchester. Nilikuwa najua. Umejionea leo. Sisi kama Harambee Stars tayari tuko quarter finals. Mwenye anakuja kuja vile amejipanga. Mwenye anakuja kuja vile amejipanga ndani ya Kasarani Stadium. Hey, Ryan Ogam. Ryan Ogam amefanya nimeweka fire yangu kwenda Tanzania. Siendi Tanzania, tunaichezea hapa Kasarani Stadium. Itakaa mbaya bwana. Watu wangu wa Harambee Stars, ambieni wale wa Tanzania, akina GMC Boneke, akina sijui ati kwa Mkapa patoki pointi. Kwa Mkapa tunatoa pointi. Kwa Mkapa, ikiwa tukule kwa Mkapa, pointi tunatoa bwana, mtapiga Morocco. Tanzania mtapiga Morocco. Sisi kama Arsenali, kama Harambee Stars, leo ni ushindi tu. Leo ni ushindi. Harambee imeshapiga mtu, Manchester ipigwe, Arsenal tubebe hii kitu bwana. Timu ni Arsenal. Leo ukiona ingine nyekundu, jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko
Yesterday, Kenyan manhandled Zambia, disorganized Zambia, dismantled Zambia, crippled Zambia, and then bundled them out of stadium yesterday. Guys, I'm sorry. I'm sorry. I was too busy yesterday. I was so Busy yesterday. You know, yesterday I traveled, so I was on the road when you guys were sending me a message. Hey, Mr. Anwe, Zambia won, hey, Kenya won, Zambia, Kenya. You know, I was like that yesterday. I was busy. Even as not match, I couldn't watch the match. I was only streaming from my phone, but the server was really bad. So I'm sorry. Now I have come to officially deliver the violence to you guys. Do whatever you like with the violence now. I love you guys.
Kenya imeshinda, Kenya 1, Zambia 0, lakini kunanyesha, lakini people are still celebrating. Wacha tuende home sasa.